Warumi anasema barua kwa watu wote walioko Rumi. Ina maana watu wote tu, lakini hii ni maalum kwa ajili ya watakatifu. Anasema kwa watakatifu walioko Efeso wanaomwamini Kristo. Wangapi wanamwamini Kristo hapa? Hii ni barua yenu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama wewe ni mholiness na hujawahi soma kitabu cha Efeso chote, una bahati mbaya. Ndio maana unapigwa na wachawi, unapigwa na mapepo, unapigwa na majini, kwa sababu hujaisoma hii barua nzuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna umuhimu wa kusoma barua yako Bwana. Kuna dada mmoja alikuwa amechumbiwa na mchumba wake alikuwa huko Ulaya. Sasa akawa ametuma barua, akatuma barua. Sasa bahati mbaya yule dada hajui kusoma. Sasa ile barua akabaki anasema, barua ya mpenzi wangu, my sweet, my love. Oh, nimepata barua. Amefurahi tu kuipokea ile barua. Kumbe ile barua ndani ina maelekezo kwamba mwezi ujao nataka tufunge harusi na unatakiwa uje huku. Njia zinazotakiwa ni hizi na hizi, na nimetuma pesa mahali fulani, utaenda utachukua, unifuate Ulaya tuje tufunge ndoa yetu. Yule binti akafurahia tu ile barua, lakini hajui kusoma. Baadaye akamtafuta dada mmoja ameendaenda shule, shosti wake, akampa, akasema hebu nisomee hii barua. Yule shosti akaisoma, mpenzi wangu, nimekumisi kweli kweli, my sweet. Zamani tulikuwa tunaandika barua, hatukuandiki message kama siku hizi una send to message. Sasa kuisoma ile barua akaona da, mwenzangu anakwenda kuniacha hapa kijijini. Sasa tunabadilisha lugha. Akabadilisha bwana, akasema, anasema kuanzia leo tusijuane, nimepata mzungu huku wala sikutambui. Yule dada alikasirika, lakini kumbe alisomewa barua, hakuisoma mwenyewe. Akakasirika, kaenda kwa wakwe zake, akawatukana, akawavuruga pale. Wakamwambia kwanza ni nini? Akasema si hicho kitoto chenu nimekivumilia miaka mingi, kwa uvumilivu mwingi, nimeishi kwa shida, nikikataa watu wote, lakini ona alichonifanyia. Kaishaichana ile barua afu kawatupia. Alikuwepo msomi mmoja kwenye ile familia, akaisoma, akamwangalia usoni yule dada, akamwangalia akasema, nini? Kwani kuna shida gani? Sasa kwani nini? Ama kwani nini? Unajua kilichoandikwa hapo? Alisema hivi, alisema hivi. Akasema sasa nataka nikusomee. Anasema, mpenzi wangu, huku niliko sijakuandikia muda mrefu, lakini nilikuwa natafuta kazi. Sasa nimepata na maisha yako vizuri. Kuna njia hizi na hizi unatakiwa uje huku. Fanya hima, fuata utaratibu huu niliouandikia, alafu uje tufunge ndoa yetu. Mnapiga kigelegele. Yule dada alianguka chini, alizimia. Kuzinduka anaomba msamaha. Wakamwambia too late. Sasa tumejua tabia yako halisi. Kumbe ulikuwa unajifanyisha mnyenyekevu, lakini tabia yako ndio hii. Umetukunja mpaka mashati wakwe zako. Ndugu yangu, tupo katika nyakati za hatari sana. Wengi wamekaa makanisani wakisema tunamvumilia Yesu aje siku moja, na nasema atakwambia ondoka kwangu sikujui, maana hukuyatenda mapenzi ya Baba yangu. Wengi watakataliwa, watasema tulihubiri, tulifanya hiki na hiki, lakini sasa toka hapa, tupa kwenye lile shimo. Kwa sababu ya nini? Kutosoma neno la Mungu. Unaposoma neno la Mungu unajiangalia kwenye kioo, unajitambua wewe ni nani. Sio kila kitu utahubiriwa hapa. Nenda kachimbue peke yako. Bwana asifiwe. Kachimbue peke yako, ndio yuko Roho Mtakatifu atakufundisha. Yesu akasema nina mambo mengi ya kuambia, lakini huyu Roho Mtakatifu ndiye atakayewapa kweli yote.
Roho Mtakatifu ana kweli yote, ukweli wote. Mchungaji Swai hapa hawezi kujua kila mmoja anapitia mahali gani. Yakikufika hapa ndio namwambia mchungaji, hapa nimeumia yake. Bwana asifiwe. Unajua kila mtu yuko tofauti. Kuna vitu Mungu amewekeza ndani yako. Ulipotoka mbinguni ukazaliwa hapa duniani, hatukuzaliwa sawa sawa. Bwana asifiwe. Kila mmoja kuna kitu kinamkereketa ndani yake, na hicho kitu ni lazima kitokee. Ndio maana usiwe mtu wa kuiga tu kwamba fulani ana hiki na mimi nataka niwe na hiki, fulani ana hiki na mimi a. Kila mtu Mungu ameweka kitu ndani yake. Bwana asifiwe. Usifikiri Mungu amechelewa sana kukujibu mahitaji uliyo nayo. Changamoto yoyote unayoipitia, Mungu ana mpango na wewe. Bwana asifiwe. Majaribu yanakuwa makali zaidi unapokaribia kufikia majibu yako. Yaani ukiona ndio vitu vinaumana, yaani hiki kinakuja hiki, useme yes, sasa karibu majibu yangu yanakuja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kinachowindwa ni imani yako tu. Shetani anachowinda kwenye maisha yako ni imani ulio nayo, msimamo ulio nao, jinsi ulivyomshikilia Yesu kwamba simwachi Yesu mpaka nitoboe hapa. Hivyo ndivyo ambavyo adui anavyozidi. Shetani hawindi kitu chochote. Usije ukafikiria na shida na watoto wako, usije ukafikiria na shida na mali ulio nayo. Anachowinda ni msimamo ulio nao, msimamo ulio nao ndani ya Yesu. Huo ndio anawinda sana. Sasa hii barua yetu ya watakatifu inasema, mstari wa 3, ukiwa upata nafasi soma kitabu chote cha Waefeso, kina siri nyingi sana za watakatifu. Anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Bwana asifiwe. Katika ulimwengu wa roho, unapokuja hapa duniani umebarikiwa na baraka zote. Anasema baraka zote, maana baraka ni uwezo wa kufanya mambo fulani. Bwana asifiwe. Usitudanganye kusema nina maono makubwa sana, shida ni hela. Ni mvivu tu. Hujui kumtafuta Mungu wako sawa sawa. Mungu akikupa maono, anakupa na uwezo wa kuyafanya hayo maono. Bwana asifiwe. Ukiona hayafanyiki, ujue kuna mahali pana tatizo. Bwana asifiwe. Mungu anasema nimewabariki kwa baraka zote za rohoni. Maono yote ulio nayo tayari katika ulimwengu wa roho umeyapata. Mungu ameshakupa uwezo wa kufanya hivyo unavyofanya. Una maono makubwa, ninataka nifanye hiki, ninataka nifanye hiki. Tayari Mungu amewekeza hivyo vitu. Kama alivyomwambia Yusufu tangu akiwa mtoto, watu watakuinamia. Lakini unaelewa mahali alipopita Yusufu mpaka kufika watu waanze kumuinamia? Kitu cha kwanza tu ile tu kueleza ndoto zake, bifu likaanzia pale pale. Bwana asifiwe. Shida ikaanzia pale pale kwamba kanajiinua siku hizi, nako kanapandisha mabega, kanataka kawe kachungaji nako. Kanataka kakamate nafasi zetu sasa. Mpaka baba yake akasema hizi ndoto zako sasa zimekuwa too much. Nasema wanadamu wanaweza wasikuelewe. Hata wazazi wako wanaweza wakawa na mashaka na wewe, akasema haka kamechanganyikiwa, lakini Mungu ana mpango na wewe. Haleluya. Endelea tu kuishika hiyo imani. Kuna saa inakuja Mungu atatenda mambo ya ajabu kwenye maisha yako na kutia moyo. Yale maono ambayo Mungu ameweka ndani yako, wanaweza ndugu zako wote wasikuelewe. Yuko anayekuelewa, anaitwa Roho Mtakatifu. Haleluya. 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 Mariamu hawakumuelewa. Mimba gani hii? Ujauzito bila mume. Utatueleza vizuri. Utatueleza vizuri. Kwa hiyo kuna mimba ambazo hazieleweki huko mtaani. Watu wanakushangaa ni vipi? Lakini kama ni Mungu amesema na wewe, relax. Ana mpango na wewe. Haleluya. Mtafute tu Elizabeth wako, ndio atakuelewa vitu utakavyomueleza. La sivyo wengine hawatakuelewa. Ni Elizabeth tu ndiye aliyemuelewa Mariamu.
Maana na yeye ana kamuujiza kake. Kuna watu unaweza ukawaeleza mipango yako wasikuelewe kabisa, wakasema wewe ndio unaenda kuwa chizi sasa. Lakini yuko Elizabeth wako Bwana. Haleluya! Na yeye ana mtoto wake wa muujiza ambaye ukimpa hiyo story utakuta katoto kanaruka tumboni. Haleluya! Wengi wameuza maono yao kwa kuwaambia watu wasio sahihi. Hiyo mimba gani? Haina baba. Wewe tuambie vizuri. Nasema hiyo mimba yako ile katoto kanakwenda kuzaliwa. Tuko Disemba Bwana. Haleluya! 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 Unaona? Kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Na sijivuni kwa sababu ya hiyo, ninaona ni deni ninalodaiwa. Bwana asifiwe. Ni deni ambalo liko ndani yangu, natamani. Huku naisikia sauti inaniambia, ole wako usipoihubiri Injili. Ole wangu nisipoihubiri Injili. Najua nimeletwa hapa kwa makusudi na nasema nitarudi tena. Bwana asifiwe. Nimekuja tu kusoma ramani. Iliniuma sana wakati naelekea Nkansi, mabonde mazuri yametulia, hata kama mvua haijanyesha wenyewe bado mahindi yanaota yenyewe. Alafu wananiambia, tulivyomkuta huyo mwenyeji wetu, anasema hapa ni marufuku kujenga nyumba nzuri kuliko nyumba ya yule fulani. Yaani yupo mbabe mmoja ametulia tu pale kijijini, amejenga kanyumba kake ka ovyo ovyo, hapo hataki mwingine ajenge kuliko yeye. Nikasema hapa pananihusu, lazima tuikanyage hii ardhi, na watu wajenge magorofa, na watu wajenge majumba ya kifahari, walime mashamba yao. Haiwezekani kijiji kizima eti ni mmoja tu ndio anaruhusiwa kuwa na trekta. Na kwa sababu gani? Yeye ndio wazee wa mahali fulani. No, haiwezekani. Kanisa tuko hapa, ni lazima tulete mabadiliko. Bwana asifiwe. Nahitaji watu watakao mchallenge shetani. Watasema no, tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Na ndio maana nilipokwenda pale Amazing, nilipoona wameweka lisanamu eti joka ndio limekaa juu, alafu watu wamekaa wamelibeba lijiwe wametulia pale, nikasema hii sio sawa sawa. Hii ndio roho inayowakamata hapa Rukwa. Kwa jina la Yesu tunaipasua hiyo roho. Watu wamekandamizwa, majoka yamekaa, alafu unaona wamekuwekea balbu kwenye mdomo. Ile ni nyota zako ndio zinaibiwa pale. Ni nyota za watu zinachukuliwa pale. Unajua nilipanda kwenye lile jiwe nikaanza kulitamkia maneno. Maana wachawi wanaroga kwa maneno na sisi tunalogua kwa maneno. Haleluya! Wakitamka maneno na wewe tamka maneno. Haleluya! Haleluya! Yesu alipokutana na shetani jangwani, shetani usimuogope, yupo anazurura zurura huko mtaani, anatafuta mtu ammeze. Lakini akikukuta huko sawa sawa, unatamka kitu. Yesu alipoambiwa haya sasa, sigeuza haya mawe yawe mikate, akamwambia achana na mimi, sisikiage maneno yako shetani. Mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno analolisikia kutoka kwa Baba. Haleluya! Liko neno kutoka kwa Baba ambalo anatuambia katika kila changamoto tunayopitia. Haijalishi mawe ni magumu kiasi gani, shetani anakuambia kula sasa, kula sasa, tuone kama utakula. Mawe ni mambo magumu yanayokuja kwenye maisha yako. Nakwambia sikiliza neno kutoka kwa Bwana. Usisikilize shetani anavyokuhubiria kwamba oh, mtoto wako yuko hivi na hivi, oh, tuone kama hii biashara utatoboa. Sema mimi nimebarikiwa. Haleluya! Nimbarikiwa. Haleluya! Sisubiri mpaka nipakwe mafuta ya upako ndio nibarikiwe. No, tangu nazaliwa mimi ni mbarikiwa Bwana. Haleluya! Nimeletwa duniani kwa kusudi. Kuna jambo ambalo Mungu aliliweka ndani yangu, wala sikujiwekea mimi. Huyo Mungu aliliweka hilo jambo ndani yangu mpaka litoe matunda. Wachawi wanaona nyota yako ulipokuwa unazaliwa tu, wakasema hiki kitoto sio cha kawaida. Na kazi ya shetani ni kuwachinja, kuharibu na kuua. Ndio maana wengi mnaishi maisha mlio nayo, hamkupangiwa kuishi hivyo. Ni adui tu amewatime mahali, amewakamata. Lakini leo nasema leo mtu macho yake atakwenda kufunguka na atajijua yeye ni nani chini ya jua. Haleluya! Haleluya!
Haleluya! Mungu amekuwa akisema na wewe usiku na mchana. Ndio maana umekuwa ukiota ndoto huko kijijini. Ndio maana umekuwa ukiota ndoto huko kule shuleni. Ndio maana umekuwa ukiota ndoto huko chooni. Nasema ni nyota yako imekamatwa. Adui ameishikilia. Kuna kina Herode waliitime nyota yako mapema. Ndio maana kabla tatizo alichokupata kuwa unaota ndoto fulani, lakini kule kupuuza, kule kutokuwa serious na sauti ya Mungu inaongea kwa ajili ya maisha yako, ndio maana kumetufanya tukaishi maisha tulio nayo. Watu wamekaa kikawaida kawaida tu, lakini leo sema nafunguka. Sema nafunguka katika jina la Yesu. Sema mimi ni mbarikiwa. Haleluya! Haleluya!